Nyie mmekuja na mwelekeo tofauti kabisa,
Arusha oye! Arusha Girls oye! Exim oye! Mgeni rasmi oye! Mama Samia oye!
Benki ya Exim kupitia programu yake ya EXIM Go Green Initiative imesema ina mpango mkakati wa kupanda miti 10,000 katika mkoa wa Arusha kwenye maeneo ya wilaya ya Arusha, Karatu na Moshi kwa mkoa wa Kilimanjaro. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa benki hiyo wakati akizungumza katika tukio la taasisi hiyo ya kifedha kupanda miti 200 katika shule ya sekondari ya Arusha Girls iliyopo Olasiti jijini Arusha, ambapo shughuli hiyo iliambatana na zoezi la ugawaji wa vihifadhia taka dustbin zipatazo 50.
Kupitia programu ya EXIM Go Green Initiative, benki yetu ya Exim kwa muda mrefu tumekuwa tukiunga mkono juhudi za serikali za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuja na namna mbalimbali ikiwemo kuhamasisha upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Hivyo zoezi hili la leo la upandaji wa hii miti 200 na utoaji wa msaada wa vifaa vya kuhifadhia taka, yani waste bins.
Meya wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe, pamoja na kuipongeza benki hiyo, amesema licha ya programu waliokuja nayo kuwa ya kimkoa, anaamini Jiji la Arusha ndio lenye uhitaji zaidi mkubwa wa mkakati huo, na kuiomba benki hiyo ya Exim kupitia mpango wake huo ielekeze zaidi nguvu katika Jiji la Arusha, na kwamba jitihada hizo zitachochea ustawi wa sekta ya utalii iliyo tegemeo kubwa zaidi ya uchumi wa jiji hilo. Akipokea vihifadhia taka hizo, Mheshimiwa Meya Maxmillian Matle Iranqhe ameihakikishia benki ya Exim kuwa vifaa hivyo vitatunzwa na kudumu kwa muda mrefu, huku akiainisha kuwa watavigawa katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo ikiwemo masoko, mashule na katika vituo vya afya jijini Arusha, na kuwaomba waongeze vingi zaidi ili kuweka katika maeneo yote muhimu jijini humo.
Jiji la Arusha nafikiri ndio tumejipanga zaidi kwa ajili ya zoezi hili. Arusha ni jiji la kitalii. Mimi nimebahatika kusafiri nchi nyingi duniani. Miji ya wenzetu kuna saa unafika mjini lakini unakuwa kama uko porini kwa sababu wamepanda miti kila mahali. Kwa hiyo zoezi hili la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo umelifungua wewe, mimi nafikiri ni zoezi jema, ni zoezi zuri, na mahali ulikolifungulia ni mahali sahihi zaidi. Umefungulia shuleni, maana yake hii unaweka elimu kwenye vichwa vya hawa binadamu wadogo ambao wanaenda kuwa taifa la leo na taifa la kesho. Wanafunzi oye!
Mgeni rasmi wa tukio hilo, afisa elimu wa mkoa wa Arusha Mwalimu Abeli Adam Mtupwa, akiwa amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha, amesema jitihada hizo zinazofanywa na benki ya Exim itazaa matunda karibuni, huku akisema tukio hilo limekuja wakati mwafaka, kwani mabadiliko ya tabia ya nchi imeshamiri zaidi kwa kipindi hiki. Aidha, ametoa wito kwa taasisi zingine mbalimbali kupitia kuitika zaidi, wakiiga mfano huu wa benki ya Exim inavyojihusisha zaidi na masuala yahusuyo jamii.
na mara nyingi mnavyokutana na makundi kama haya mnaanza kuuza sera na mipango na mikopo na kadhalika kadhalika ambavyo mnafanya, lakini kwa kipekee mmejipambanua tofauti kabisa. Nyie mmekuja na mwelekeo tofauti kabisa wa kimazingira, kwamba kwa rasilimali zenu mlizonazo mmeamua kutafuta miti 10,000 ambayo itasambaa maeneo tofauti mlioyasema, lakini mkasema haitoshi, hata vifaa vya kuwekea taka. Kadri dunia inavyoenda kustaarabika, mgogoro mkubwa sana ambao tutaupata ni wa kimazingira. Jamii tutaanza kugombana kwa ajili ya kugombea rasilimali ambazo huenda zimesababishwa na kutotunza sawasawa mazingira. Hawa watoto mnaowaona walioko mbele yenu wanasoma, tena wanasoma sana, lakini naamini moja ya mambo ambayo wanasoma kuna kitu wanaita ozone layer depletion, mmomonyoko wa tabaka zito linalokinga madhara mbalimbali ambayo yangeweza kutokea hapa duniani na sisi tungeathirika.